Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ambayo siku ya leo Mungu ameweza kutupa neema ya kuweza kuiona siku chini ya jua. Nasi tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayeishi milele, asante kwa kutupa neema ya kuweza kuiona siku ya leo. Nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa utukufu wako Baba. Katika jina la Yesu, siku ya leo tuiweka wakfu chini ya uweza wako na mamlaka yako, ikapate kuwa yetu katika baraka ulizotubariki nazo za rohoni na hata za mwilini. Katika jina la Yesu Kristo tunajitisha chini ya uweza wako sasa, chini ya mamlaka yako, chini ya Roho wako Mtakatifu, katika neno lako ambalo Bwana umetupa siku ya leo, likatutafakarishe katika siku nzima ya leo. Kwa utukufu wako Baba, tukakutende yale yatupasayo kutenda kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Nitaanza kusoma katika mstari ule wa 6. Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo anapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa wingu likampokea. Akainuliwa wingu likampokea kutoka machoni pao. Bwana asifiwe. Ndugu msikilizaji, neno letu linatoka katika mstari wa 6 hadi ule mstari wa 9. Kuna kitu tunajifunza mahali hapa, ya kwamba Yesu Kristo katika dakika zile za mwisho, nitasema dakika za mwisho ama majira yale ya mwisho, wakati alipokuwa ndio amemaliza kazi sasa na ameondoka, yani ndio yuko katika kuondoka kwake, tunaona ni jinsi gani ambavyo wanafunzi wake ama wale mitume sasa walikuwa wameanza kuulizana maswali. Ndani yao kulikuwa kumejaa maswali, kwa sababu ndani yao kuna baadhi ama niseme hata wote, kama ilivyo kawaida ya binadamu, ni ngumu ama ilikuwa bado hawajaweza kuelewa na kuamini sana kile ambacho Yesu alikuwa amesema nao. Na kama walielewa na kuamini, walielewa kwa namna ya tofauti. Nimekuja kujifunza kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume ndiposa mitume walianza kumuelewa Yesu. Walimuelewa Yesu wakiwa katika utendaji. Walimuelewa Yesu wakati wakiwa peke yao, sasa wakati Yesu ameondoka. Kwa hiyo wakati Yesu yupo, kulikuwa na mtazamo fulani ndani yao. Walifikiri wataendelea kuwa na Yesu mahali pale. Kwa hiyo kuna maneno ambayo Yesu alikuwa akizungumza nao yakawa kama vile yanawapiga chenga, kwa sababu wao wanaona tuko na yeye hapa. Sasa hii anasema ni nini? Kwa hiyo kulikuwa na namna fulani ya kutokuelewa yale maneno kwa sababu ya mazingira ambayo waliokuwa nayo wakati huo na ile hali iliyokuwa nayo, iliyokuwepo kwamba wako na Yesu. Na wengine waliamini ya kwamba kwa wataendelea kuwa na Yesu siku zote. Hawakujua kwamba alikuwa nao kwa kitambo kifupi tu, na ile spidi aliyokuwa nayo akifanya nayo kazi na jinsi alivyokuwa akiwaandaa, alikuwa yeye amelenga muda. Na mimi nataka niseme hivi kupitia maneno haya. Walibaki wakiulizana maswali pale, wakitafakari habari ya Israeli, labda ndio wakati Bwana anataka kuwarudishia Israeli ufalme hivi na vile, yani mawazo mengi ya kibinadamu kama jinsi ambavyo tunavyoweza kuwaza. Lakini neno ambalo Yesu alisema nao, alisema si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Si kazi yetu sisi kujua majira wala nyakati ambazo Mungu Baba yetu aliziweka katika kazi yake yeye mwenyewe, katika yale ambayo ameyakusudia kufanya, katika mamlaka yake. Chochote ambacho kiko katika ratiba yake Mungu kinamuhusu yeye. Na hii ndiyo ambayo na somo langu ama tafakari ya leo iko hapo. Tujifunze kuelewa ni namna gani tunaweza tukaishi sasa katika kumpendeza Mungu kwa ajili ya wakati ujao. Kuna watu ambao wako busy, wanahangaika kuyafuatilia majira. Sio makosa kuyafuatilia, na sisemi kuyafuatilia kwa maana ya kuyafuatilia, bali kuna watu wako busy wanahangaika na hii hivi imetokea hii, sasa ndio hivi na hivi na hivi, sasa ndio hivi na hivi, lakini yeye mwenyewe hana utayari wa hicho anachokizungumzia. Hiyo ndio ninayozungumzia kufuatilia. Watu wanafuatilia majira kwa sura hiyo, wanakuwa kama mashabiki. Lakini nataka niseme na wewe, ushabiki sio mwendaji, mpiga debe sio msafiri. Utaweza ukafika pale stand ukapokelewa na mtu ukafikiri ndio kondakta, na akakuingiza kwenye basi, akakueleza maneno mazuri juu ya basi, na akakuingiza kwenye basi, akakupa na siti ya kukaa. Lakini kio sio kondakta, hasafiri na hiyo basi, atoki hata nje ya geti ya stendi. Na wewe ukamwamini ukasema huyu ndio konda. Haya, basi linaanza safari, unamtafuta yule mtu aliyekukaribisha kwenye basi, hayupo. Zogo likianza kutokea pale ndani, labda kuna mtu anapanda kwa Matias ama anapanda sijui stage nyingine, alafu kisha wewe ukafika mahali hapo umekaalishwa kwenye gari. Haya, unampa mtu hela, anasema nakuletea tikiti, ameenda. Ama sawa, akaenda kwa kondakta mwenyewe, sasa akachukua tikiti akakuletea. Kwa hiyo umeona tikiti ukajua ndio, lakini sasa ile tikiti sasa unakuta mtu amepewa siti ile sio yako, siti na mwenyewe ishakatiwa tikiti tokea jana. Unasimama, unafika, mtu anakuja na tikiti yake, amepanda stage inayofuata, unakuja kuondolewa kwenye kitu. Sasa mimi niliyekuwa hapa na kondakta, kondakta ni yupi? Kondakta ni mimi. Yule ni mpiga debe yule, wala asafiri na basi, tumemwacha kule. Na mimi nilimwambia kwamba siti zimejaa, nikamwambia kabisa kwamba kama atasimama akubali, akasema ni sawa, amekubali kusimama. Sasa hii siti na mwenyewe hata ukafanya zogo gani, tikiti inaonyesha mtu amekata tikiti tokea jana. Kwa yule aliyekatiwa tikiti jana ndio mwenye siti. Umetapeliwa. Sasa wako watu wa namna hiyo, wapiga debe ambao hawana safari, ambao hawahusiki hata na basi. Kuna watu wanapigia debe majira na nyakati za mamlaka ya Mungu, lakini ndani ya wokovu hawapo. Maisha yao hayampendezi Mungu, hayafananii majira haya na wakati huu. Sasa nitoe rai kwa kile ambacho Bwana anasema nasi leo kupitia Roho yake Mtakatifu. Tusiwe washabiki, bali tuingie katika wokovu na kwenye gari la wokovu katika usahihi. Kachukue tikiti yako panapostahili. Hakikisha unaonana na wenye basi husika. Hakikisha unaonyeshwa na kondakta siti yako na umethibitisha kwamba ni kondakta. Kwa maana yake ni kwamba sio kila mtu anayesema Bwana Bwana ni mmoja kati ya watumishi. Kuna wengine ni wapiga debe na hawana safari. Injili ilisemekana itahubiriwa kwa kila namna. Wako watakaohubiri kwa ajili ya matumbo yao. Kuna watu wanatafuta chakula, hicho ni kitega uchumi chao, wamekuja kufanya biashara, ni kijiwe kwao. Katika ratiba ya Mungu wala hata hawajulikani kama ni watumishi wa Mungu, hawapo. Sisemi kwa yaani, siko hapa kutamka kwamba ama kukosoa kusema hapana, lakini tunajifunza kuhusu majira na nyakati na hichi ambacho Yesu alisema na wanafunzi wake, ambaye inatufundisha nini sisi leo hii? Kuwa makini na kile ambacho unachokipokea, kuwa makini na yule anayekulisha, kuwa makini na mahali unapolishwa, kuwa makini na yule unaosema naye habari zako. Kuna watu wameenda mpaka kwa waganga wa kienyeji bila kujua kama wameenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu wanavaa suti siku hizi, waganga wa kienyeji anavaa suti nzuri. Sasa wewe kama unatafuta aliyevaa kaniki, siku hizi wamebadilisha, wanavaa suti. Wametafuta modern type ya kufanya uganga.
Kwa hiyo wanafanya uganga, yani wameipandisha grade iondoke kwenye hali ile ya uchafuchafu inayoonekana ili sitambulike, wakaipaka icing sugar, wakaipaka decor, wakaitengenezea decoration juu. Ukiona huwezi jua kama ni uchawi na ni uganga. Sasa kuna watu ambao wamedanganyika na kutapeliwa kwa namna hiyo, kupitia watu ambao wanahangaika na vitu ambavyo sivyo, kwamba wao hawana safari, sio watumishi, sio waokovu, sio waongofu, lakini anaweza akasema na wewe habari zinazomhusu Mungu kana kwamba anakushauri ndani ya wokovu. Na yale maneno ukiyasikia ukasema mtu huyu hakika ana Mungu, kumbe amejifunza kusema. Wale wanaitwa motivative speakers wamejifunza namna ya kuwasilisha mada, lakini sio kweli ndani yao. Sasa hao watu wapo, ujihadhari nao. Na Paulo amekuwa akionya pia sana kwamba watu wa aina hii mjihadhari nao, wa aina fulani fulani amekuwa akisema mjihadhari nao. Anasema mstari ule wa 8, Yesu anawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata miisho ya nchi. Anawaambia hivi vitu mnataka kushughulika navyo, sijui Israeli wanarudishiwa nini, sijui haviwahusu. Lindeni sana na chuchumilieni hichi ninachowaambia, kwamba mtavikwa nguvu. Atawajilia Roho wangu, na akishawajilia mtaiona nguvu ya kutangaza injili ndani yenu. Alivyowaambia mtakuwa mashahidi wangu ni kwamba mkishapokea ile nguvu mtapokea, yani huyo Roho wa Mungu akishawajilia mkaipokea ile nguvu, mtakuwa na nguvu, uweza, mamlaka, ujasiri wa kuitangaza injili yangu ya kweli, ya kunitangaza mimi. Sasa Bwana Yesu aliwapa dalili za kitu ambacho watakachoweza kukitambua nacho. Na hao kwa sababu walikuwa hawaelewi, wanatazama kibinadamu na kuwaza kibinadamu, Yesu akawafungua macho katika hilo ili sasa watambue. Sasa kwetu sisi tunajifunza nini hapa? Haiwezekani wewe ukampokea Yesu, ukakaa, ukalishwa, ukafundishwa miaka nenda miaka rudi, hauna nguvu ya kumleta mtu kwa Kristo. Hauna uwezo wa kumleta mtu kwa Kristo. Hujui hata utasema nini umlete mtu kwa Kristo. Huna ujasiri ya kumleta mtu kwa Kristo. Huna ujasiri hata wa kushuhudia. Huna. Chunguza ulichopokea ni nini. Yesu anasema hapa mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu. Hiyo nguvu mtakayoipokea ni nguvu ambayo itakupa uweza wa kuweza kumtangaza. Maana anasema kwamba nanyi mtakuwa mashahidi wangu mimi. Mtakuwa mashahidi wangu mimi. Hayo ndio maneno ya mwisho ambayo Yesu alisema nao. Na ndiposa mstari wa 9 anasema, Biblia inasema akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama akainuliwa juu. Hilo ndio neno ambalo Yesu alisema nao. Acheni kuhangaika hiki na kile. Acheni kuhangaika na hiki na kile. Nimewaambia mkae mtulie. Kuna mahali katika Mathayo anasema siku za mwisho, mstari sura ile ya 24 anazungumza vizuri sana kuhusiana na siku za mwisho. Nini kitatokea? Siku za mwisho zilianzia hapo. Zilianzia hapo. Kwamba watakuja watu, watakuja hivi na hivi, wanabii wa uongo watakuja, wako manabii wa kweli. Hakuna kitu cha uongo kinachojitokeza kama hakuna cha kweli. Kila fake note inawasilisha ama inatambulisha genuine note, kwamba ndivyo ilivyo, iko hivyo. Ndio mtu ile fake anaikwenda aliiga mahali. Sasa kuna watu ama kuna vitu ambavyo vimeigwa vikatengenezwa mfano wa injili, lakini sio injili ya kweli. Sasa Kristo Yesu atusaidie, na Roho Mtakatifu aliyemwacha kwa ajili yetu atusaidie, Huyu ambaye tumeambiwa kwamba atakapotujilia tutapokea nguvu. Katika nguvu hiyo tutakuwa mashahidi yake. Sasa chunguza moyo wako, chunguza maisha yako, chunguza hali yako ya wokovu leo, na ukaione kwamba ndani yako kuna nini. Kuna nguvu, kuna uweza, kuna mamlaka, kuna ujasiri, kuna kutaka kumshuhudia Kristo. Ama wewe umetosheka na kazi yako kila siku ni kwenda kuomba, uombewe, kuombewa hivi, kufanyia hivi, lakini hauna uwezo wa kuweza kusimama kwa ajili ya Kristo. Sikiliza nikueleze, kuna matatizo mengine yanatukumba ni kwa sababu tunashindwa kusimama, hatuna ile nguvu aliyosema hapa, ambapo ukiipokea hiyo nguvu na ukasimama kwa ajili ya Kristo, kuna vitu vingine vitaondoka, vitaondoka tu vyenyewe. Kuna mapepo wengine ni wadogo wadogo sana, hawana hata nafasi, hawana uwezo wa kuweza kusimama kustahimili ile joto, ile nguvu ya Mungu ambaye ikikaa ndani yako anakosa hiyo nguvu ya kustahimili, ambao hawa hawahitaji kwenda kutafutiwa hata kukemea hawahitaji. Wanahitaji wewe ipokee ile nguvu. Kipokea ile nguvu automatically wao wanaondoka. Sasa neema ya Mungu iweze kututosha kuweza kufahamu haya ili tuweze kushughulika na kile ambacho kilicho sahihi. Kwa hiyo neno letu leo katika tafakari ya leo linatutaka katika mstari huo wa 6 ambaye tulianza nao kusoma, kwanza tuchuchumilie yale ambayo Bwana ametuahidia. Roho Mtakatifu ni wa muhimu katika maisha yetu, ambapo leo watu wengi wamemkataa. Watu wengi wanajiongoza wenyewe. Lakini nataka nikupe shauri leo. Tutaomba pamoja. Mruhusu Roho wa Mungu akae ndani yako. Yeye ndio atakaye yakamilisha haya ambaye tumejifunza leo. Wacha na Mungu akubariki katika neno hili la leo, na wacha niombe na wewe ili Bwana aweze kututendea siku ya leo, tukawe tena na mwanzo mpya ndani ya utukufu wake katika Roho Mtakatifu ambaye atakayetenda kazi pamoja nasi katika kumshuhudia Kristo. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya nafasi hii umetupa, umetuhekimisha kwa neno lako fupi ambalo kwa hilo tunajiweka katika nafasi ya kupokea kutoka kwako, ili Bwana tukapate kutendea kazi kwa utukufu wako Baba. Twajitisha chini ya mkono wako, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu. Tumekubali kuongozwa na wewe, tumekubali utembee na sisi, tumekubali kukaa na kushuhudia katika yale ambayo Kristo Yesu ameyafanya kwetu, ili watu wengine nao wakajifunze kupitia matendo hayo makuu. Katika jina la Yesu tunajiweka wakfu mikononi mwako, nikiomba baba huyu na mama huyu na kaka huyu na dada huyu na watoto hawa ambao Bwana walishindwa kuweza kusimama, tusaidie tuweze kusimama tena. Tupe nguvu mpya siku ya leo, waachilie Roho wako Mtakatifu sasa, ili aweze kujaa kwa wingi ndani yetu na kutuwezesha, akitusaidia kuweza kufanya yale tupasayo kufanya. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Amen. Mungu akubariki napoibariki siku ya leo, na ikawe yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.